Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapana, mnipe amen bien, mnipe amen bien.
You don't give me a good amen.
Nataka mnipe amen yenye Mungu naye mbinguni asikie mnampa amen.
I want you to give me a good amen so God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tupigie basi Yesu mikono.
Clap your hands for Jesus.
Pigia Yesu mikono, pigia Yesu mikono mahali ulipo.
Clap your hands for Jesus. Clap your hands for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu ni mwema kila siku.
You know God is good every single time.
Na Mungu anapigana vita juu yetu kila siku.
God is fighting our battles every single day.
Muda fulani sisi wanadamu tunapungukiwa,
And sometimes us human cannot do some stuff.
tunaishiwa nguvu,
And we cannot have strength.
lakini Mungu yuko pale.
But God is there.
Hiyo ndio source mission ya Mungu,
And that's at the source of God.
kukuwa pale kwa ajili yako.
To be there for you.
Sema amen.
Say amen.
Mungu anajua tumevaa huu mwili wa dhambi.
God knows. We are just wearing this body of sin.
Anajua kuna muda fulani tamaa zetu za mwili zinatushinda,
And in some days, the desire of the body we can be overcoming to us.
na ndio maana alituma Yesu Kristo hapa duniani
And that's why he sent Jesus Christ here on earth.
ili akuje ashinde zile tamaa za mwili.
So he can come to overcome those desires of the body.
So wakati ya kushinda zile tamaa,
So to overcome those desires,
ndipo tunapata sasa ile chance
and that's why we receive the chance
ya kupigana na zile tamaa.
to fight with those desires.
Na ndio maana unaona wale wenye hawajaokoka wamjui Mungu,
And that's why you see those who are not saved yet,
wao hawana shida yote na tamaa, hawana nani yote ya kupigana, kwa maana wanaishi katika hiyo tamaa.
they don't have any issues. They don't have any issues to fight because they are living in those desires.
Sasa sisi wa Kristo kupitia Yesu Kristo tunapigana juu ya hiyo tamaa.
So as Christians, if through Jesus Christ, we can fight with those.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Juu ya muda wetu leo mfupi, tutaendelea tutuguse hii title yetu.
So because of the time we have, we are going to continue with our title for the teaching that we have.
Ni mafundisho ambayo tulikuwa nayo. Nitajitahidi tumpatie tu dakika 30 nitakuwa nimemaliza.
I just please ask you to give me a few minutes and I'll be finishing.
Hata kama ni marefu tutaigusagusa ikuwe fupi.
Even if it's long, but we're going to make it shorter.
Kwa hiyo na kuifanya tu ikuwe fupi, nitahitaji jinsi unanijibia kwa haraka na ndio jinsi tunaporomoka haraka.
So to make it shorter, I'll please see how you answer me quickly so you can go quickly.
Ukikawia kunijibia na ndio jinsi tunakawia hivyo.
If it takes a long time to respond to me, that's how it will take long time.
Lakini ukikuwa sharp sharp kujibu
But if you are short, short to respond, and everything will be good.
na mambo yote yatakuwa sawa. Kwa wale wenye wako nje, please tuingie ndani.
So for those who are outside, please come inside.
Shemasi, muiteite watu waingie ndani wasikie maneno ya Mungu.
The protocol, please call people inside so they can hear the word of God.
Nakumbuka wakati nilikuwa hapa, nilisimama tena kwenye madhabahu,
I remember when I came to stand on this altar,
tulifundishana neno kuhusu Utatu Takatifu.
we learned about the Trinity of God.
Nani katika tena ataniambia angala nakumbuka tulizungumzia nini Utatu Takatifu?
Who can tell me what we spoke about the Trinity, the Holy Trinity?
Kama uko hapo nakumbuka tulijifunza kuhusu Utatu Takatifu.
If you are here, I think you remember we learned about the Holy Trinity.
Nani atatuambia tuliongelea nini au Utatu Takatifu ni nini?
Oh, can you tell me what is the Holy Trinity or what we talked about?
Karibu, ni swali kwenu wa Kristo.
That's a question for church.
Nani anakumbuka?
Who remember?
Nani anakumbuka tuliongelea Utatu Takatifu ni nini?
Who remember what we talk about the Holy Trinity?
Ye, dabla dine nyo.
Tulisemaka ni Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho.
Tuliongelea kuhusu Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho.
We talk about the God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit.
Asante dada.
Thank you, sister.
Nani alikuwa na mwingine alipata ingine tofauti?
Who can tell me the other difference, the other thing they learned?
Yeah, Tasha miss.
Tulisema kila partie inatumika na nani zao. They have their own job to do in our lives.
Na nakumbuka anasema tulisema Utatu Takatifu kila mtu ako na jukumu lake, ako na kazi yake.
She said that the Holy Trinity, they all have their own functions.
Sasa ni nini inaunda ule Utatu Takatifu?
So what is the Holy Trinity?
Ni nini?
What is it?
Ni Mungu mmoja.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yote.
Do not go around with those kind of things.
Ukiulizwa sema Yesu ni Mungu.
That's what they ask you, say Jesus is the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukiulizwa sema Yesu ni Mungu.
If they ask you, say Jesus is Lord.
Usitafute A wala B, wala usisikie hata aibu kuisema.
Do not go look for A or B. Do not then even be ashamed to say.
Sema hiyo na ujasiri, Yesu ni Mungu.
Just say with courage that Jesus is Lord.
Mtu akiomba translation mwambie iko hivi, iko hivi, iko hivi.
And you bring the translation is this or that.
Amen, amen.
Amen.
Sasa leo tutaangalia Utatu Takatifu.
So today we're going to look at the three holy holy, and each one has their own function.
Kila mtu na kazi yake. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tutaenda kuangalia kazi ya Mungu Baba, tutaangalia na kazi ya Mungu Mwana, na tutaangalia na kazi ya Roho Mtakatifu, Mungu Roho.
We are going to look the work of the Father, the work of the Son, and the work of the Holy Spirit.
Amen, amen.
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 Tuangalie kazi ya Mungu Baba.
Let us look for the work of the God the Father.
Tuliandika maneno mengi sana huku,
We have written many things.
wakitilia hapo kazi ya Mungu Baba.
Let us put there for the work of God.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kazi ya Mungu Baba
The main function of God the Father
ni katika kuwa muumba,
is about being the creator
mtengenezaji
of the one who prepared
na chanzo cha viumbe vyote.
and the source of life of everything living.
Amen, amen.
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 So kazi ya Mungu kama Baba, yeye ndiyo master plan.
So the work of God as a father is he starts everything.
Yeye ndio fondation tuseme.
He's the one who starts the formation.
Amen, amen.
Amen.
Yeye ndio aliumba.
He's the one who created everything.
Yeye ndio analeta sheria.
He's the one who brings the law.
Amen, amen.
Amen.
Tuko tunaangalia kazi ya Baba.
We are now seeing the work of the Father.
Ukienda hata kwa manyumba zetu, maisha yetu ya kawaida, ukiangalia kazi ya papa mnyumba,
If you go to our houses on our normal life, if you see the work of the Father in the house,
kazi ya papa mnyumba, yeye ndio kichwa.
the work of the Father is the head of the house.
Ukiona familia inaanguka, ujue ni yeye baba akusimama.
If you see a family falling down, you have to know that the Father is not standing.
Ukiona njaa iko mnyumba, ujue baba hakufanya kazi.
If you see the hunger in the house, know that the Father did not do anything.
Vile vile mbinguni ni hivyo hivyo.
And God in heaven is the same thing.
Mungu mahali anatumika, yeye kama baba hawezi tumika kazi ya Yesu,
God, where He works as a father, you cannot work the work of Jesus.
hawezi tumika kazi ya Roho Mtakatifu.
He cannot work the work of the Holy Spirit.
Eko na kazi yake yeye kama baba.
He has his own function as a father himself.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana utaenda kuangalia kazi ya Mungu, nasema yeye ni muumba na chanzo cha uhai.
He said that is the creator, the source of life.
Ina maana ni yeye ndio aliletaka idea ya kuumba kila kitu chote.
It's me that is the one who gave the idea to create every single thing.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema eti hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
And that's why when you read the book of Genesis, the book of Genesis chapter 1 verse 1, the Bible says, in the beginning, God created the heavens and the earth.
Amen, amen.
Amen.
Yeye ndio alikuwa master plan.
He's the one who is the master plan.
Yeye ndio eko na neno ya mwisho.
He's the one who has the last and the final word.
Yeye ndio eko na decision ya mwisho kama baba.
He has the final decision.
Amen, amen.
Amen.
Uumbaji ulitoka kwake
This creation comes from him,
na kila chenye uhai chote.
and everything that has life.
Ukisoma hapo maneno yanasema eti Mungu Baba ndiye muumbaji wa mbingu na nchi,
He said, God the Father is the creator of heaven and earth,
na anaonyesha mamlaka yake kama muumba.
demonstrating his authority as a creator.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya kwanza ya Mungu.
That's the first work of the God the Father.
Mungu ndio muumbaji, yeye kama Baba.
Is the creator.
Amen, amen.
Amen.
Yeye alisema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu.
And that's why I said, let us create him for his own image.
So kila idea ya kila kitu chenye uhai hapa duniani ilikuwa ni idea ya Mungu Baba.
So the idea of everything under the sun is
Amen, amen.
Amen.
Tushushe ndani ya pili. Haleluya.
Amen.
Yeye ni mtegemezi na mwenye enzi kuu.
He is a sustainer and the sovereign.
Amen, amen.
Amen.
Yeye ndiyo mtegemezi.
He's the one who's a sustainer.
Unajua kwa sababu gani tunamtia yeye ni mtegemezi?
You know what do we put him as a sustainer?
Baba ni Mungu mwenye huruma.
He's a God of mercy.
Amen, amen.
Amen.
Yeye yuko na huruma.
He has compassion.
Utasikia Biblia inakwambia eti Mungu anawapenda wote wema na wabaya.
You hear the Bible say God do everything good, everything for bad and good people.
Si yeye alituumba,
It's the one who created us.
anatupenda tukiwa wazuri na tukiwa wabaya.
He loves us if we are bad or good.
Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana ukiona mzazi
And that's why when you see a parent,
hata uzae mtoto mwenye ni mlemavu, hata uzae mtoto mwenye kwa mtukutu aje,
even if you give birth to a child who's a, if even you give birth to a naughty child,
upendo wa baba kwa mtoto wake ungali pale pale.
the love of the parent is just there.
Sema amen.
Say amen.
Hautaona baba anasema mtoto wangu mlemavu simpende au mkatae.
You cannot see the person, my child is disabled, I cannot love him.
Hapana. Yeye yuko pale, anasimama pale, ule mtoto amtegemee yeye.
He's just there for the child to depend on the parent.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio huruma ya Mungu.
That's the compassion of God.
Ndio kazi yake yeye kama baba.
That is his work as a father.
Ako pale anasimama, anasubiri wewe umuite, umtafute.
He's there, he's standing up. He's just waiting for you to call him, to seek him.
Amen, amen.
Amen.
Tunaenda leo, tutakuwa haraka haraka.
We are going quickly.
Tunashuka ingine kazi ya Mungu.
We are going to another work of God.
Yeye Mungu ni mfunuaji wa mapenzi yake.
The revealer of his will.
Ina maana Mungu Baba anafunua mapenzi yake kwa wanadamu
He said God the Father reveals his will to mankind,
akimtoa Yesu Kristo kama mdhihirisho mkuu wa upendo wake.
giving Jesus Christ as the greatest manifestation of his love.
Amen.
Amen.
Hapa unaongelea sasa ule upendo wa Mungu.
Now we are seeing the love of God.
Na hapa utaikuta hiyo nani katika verse ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
And you found this word to the verse John 3:16.
Ndio hapo niliongelea, utakuta ule upendo wa baba kwa mtoto yake.
And that's where you find the love of the Father for his son.
Upendo wake hauchagui huyu ni mfanya dhambi, hauchagui ni nani.
His love doesn't choose this one to sinner or not.
Wakristo wa leo wanazaona mtu mfanya dhambi wanawazia Mungu hampendaki.
And now the Christian today, we can see someone who sin and say that this person, God doesn't love them.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Fanya hivi.
Let us do this.
Tuko pamoja.
Are we together?
Nilikuwa najiulizaka,
I was asking myself,
jua nini watu wenye wanafanyaka ili ya kuabudu wa Freemason au wanetale mashetani au wanatoa makafara, jua nini ni matajiri?
why those people in court or doing certain things, why are they so rich?
Na sie wa Kristo tuko wa maskini.
And as Christians, we are poor.
Amen, amen.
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 Utaona Mkristo anafanya maombi miaka na miaka, anatafuta huku juu chini, lakini utajiri haukuji.
You find a Christian doing things up and down, but they are not rich.
Amen.
Amen.
Lakini utakuta mtu mwanenda toa kafara,
And you find someone who's in court,
anasema Mungu nisaidie nipate ile kichwa mzuri, nitoe kafara nitajirike.
and they say, God help me to find that sacrifice I can give and be more richer.
Na unaona kabisa anafanikiwa.
And you see them really prospering.
Amen.
Amen.
Anafanikiwa.
They're really prospering.
Na huku pale vitu haviko sawa.
And you are just there.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo usidhanie kama juu wewe unamcha Mungu, Mungu naye anachukia wale wengine. Hapana.
So do not think because you are giving your heart to God that means God hates other people.
Mungu yeye kazi yake iko pale, anapiganisha aendelee kuonyesha upendo kwa wenye dhambi ili siku moja waokoke.
God is fighting for other people so he can give love so all for them they can be saved.
Sema amena. Mungu ana plant upendo pale, ana invest upendo wake pale ili siku moja awaokoe.
God is manifesting his love so one day he can also save them.
Na ndio maana hawezi akawacha.
And that's why he can never leave them.
Na ndio maana Biblia inasema umpende adui yako.
And that's
Mungu vinakuwa compliqué sana.
The things of God is very complicated.
Amen, amen.
Amen.
Wewe jiulize, Biblia inakwambia adui mweko nataka kuue siku yote ya maisha yake.
Just think someone wants to kill your life.
Biblia inakwambia uendelee kumpenda.
And the Bible says continue to love them.
Amen, amen.
Amen.
Ushajua huyu ni enemy yuko ananitafuta.
When you know that this one is my enemy and they're looking for me.
Lakini Biblia inakwambia mpende.
But the Bible is telling you love them.
Akikuwa kwenye huko mhudumie.
If you find them, please take care of them.
Unaweza Mungu yuko anakusisitiza vile umhudumie ni juu ya nini?
And see what God's telling me to take care of this person.
Kwa sababu iko na investia upendo wake ndani yako, umuoneshe ule mtu kama Mungu anatupenda sote.
Because God manifesting His love for that person through you, so you can see that God loves them.
Ili siku moja ule mtu akuje aokoke.
So that for one day also that person can be saved.
Amen.
Amen.
Sasa wewe ukiona enemy, kisha useme Biblia inasema chezea na enemy mbali.
So when you see your enemy, and you are saying, the Bible says we have to run away from our enemies.
Hauna upendo wa Mungu ndani yako.
You don't have the love of God inside of you.
Amen.
Amen.
Hauna.
You don't have it.
Unapaswa upende ndugu yako,
You have to love your enemy.
adui yako, wote unapaswa wapende.
Your enemy. You have to love them.
Sema amen.
Amen.
Ndio kazi ya Mungu.
And that's the work of God.
Tushuke tena kwa ingine.
Let us go to another point.
Amen, amen.
Amen.
The same thing, Baba ni wa rehema na wa upendo.
He's the Father of mercy and love.
Vile vile sasa wakati ule mwenye dhambi anakuja kwake,
And same way, the one who's a sinner coming before you,
Mungu hawezi sema hapana, sitakusamehe.
God cannot never say that, no, I cannot forgive you.
Haleluya.
Amen.
Hawezi sema sitakusamehe.
He will never say, I cannot forgive this person.
Ile action tu mwenye dhambi anakamata kwenda kutubu au kuomba Mungu msamaha,
When the sinner go before God to repent the sin, the Bible says God is God of mercy.
Biblia inasema Mungu ni mwenye rehema, anasamehe mara moja hapo hapo.
He will forgive at the same time.
Sema amen.
Say amen.
Na ndio maana Biblia inakwambia samehe, samehe mara ngapi?
The Bible says, how many times do you have to forgive?
Museme samehe mara ngapi?
How many times do you have to forgive?
Sasa wewe shida yako, mtu akia kuombe msamaha ukatae kumsamehe.
And now your problem, when someone comes to ask for forgiveness, you cannot forgive them.
Ule mtu kazi yake amemaliza, kazi na wakia ni kwako wewe na Mungu wako sasa.
That person has finished their work now for you and your God.
Mungu alikwambia usamehe mara 70, wewe ukikataa ni deal sasa wewe na Mungu.
And when God says forgive, it's now your thing for you with God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo vitu yote Mungu alituambia tufanye
So everything that God tells us to do, we have to do it.
na yeye anavifanyaka.
Because He also do it.
Sema amen.
Say amen.
Na yeye anavifanyaka.
Because He also do it.
Na ndio maana anatuambia na sisi tulifanye.
And that's why He's telling us as well to do it.
Juu ya nini? Juu sisi tulishamkubali Mungu ndani yetu.
Because we have already chosen God instead of us.
Ukiona Pastor Romeo anatembea, unajua Mungu yuko ndani yake.
If you say Pastor Romain walking, you know that God is inside of him.
Kwa hiyo kila kitu anachofanya yeye anamtangaza ule Mungu.
Because everything that he does is only God who's in him.
Amen.
Amen.
Anamtangaza ule Mungu.
He's just preaching God.
So nikimkosea, nikimwambia papa nisamehe, kwa sababu yuko na Mungu ndani yake, inabidi anisamehe pale pale,
So when I do something bad to him, I say, Papa, forgive me. Because he has God inside of him, he will forgive me at the same time.
bila hata kusema njoo kesho tuongee, bila hata kusema hivyo, bila kuschedule siku ya kusamehe, hapana.
Without saying, wait for tomorrow, we'll talk. Without letting the day pass by without forgiving you.
Ni pale pale hiyo siku anaomba msamaha na anasamehewa pale pale.
It's the same time when you ask forgiveness to him, he will forgive you.
Ndio misio ya Mungu.
That's the mission of God.
Eko na rehema, anasamehe.
He has the mercy to forgive.
Na ndio maana tunatiaga kipindi ya kumuomba Mungu msamaha.
And that's why we have that program to ask God for forgiveness.
Hiyo ni ya kila Mkristo. Kama unajua uko Mkristo, tamka neno, ambia Mungu nisamehe kwa kila kitu ninafanya.
So if you are a Christian, you have got that time to go before God and God forgive me.
Ukiambia uombe msamaha, ukikataa kuomba, hiyo ni yako.
If they said to ask for forgiveness and you don't want to do it, that's your problem.
Lakini tunatia ile muda juu Mungu alisema, Yesu pekee alisema hakuna mtakatifu hata mmoja.
And because God said there's nobody who's holy.
Na ndio maana Mungu sasa naye ni mwenye rehema, yuko present akupokee, useme tu wewe.
And that's why God is merciful, so for you to go before Him, to come before Him.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tupigie Yesu mikono.
Let us clap our hands for Jesus.
Kisha nyingine.
Let us go to another point.
Amen, amen.
Amen.
Biblia inasema tena kazi ya Mungu, yeye ndiye alianzilisha wokovu.
And the other work of God is the author of the salvation.
Yeye ndio alianza wokovu.
Is the one who started the salvation.
Amen.
Amen.
Nilisoma fasi moja ikasema wakati Mungu zamani alikuwa akikasirika, alikuwa anaangamiza watu.
I read somewhere that when God was angry, he was perishing people, everyone.
Si ndio hivyo?
Isn't it?
Si ndio hivyo?
Isn't it?
Mtu alikuwa akifanya dhambi, Mungu anaangamiza.
When someone will sin, God will just finish their life.
Ilifikia watu walikuwa washaela mdunia, Mungu akasema akaona watu wote wanafanya dhambi, akateketeza.
If someone sins, God will just destroy everything.
Wakati wa nani wa Nuhu waliteketezwa na moto.
And the time of Noah, when they were destroyed with water, during Sodom and Gomorrah, Lot, amen.
Sodoma na Gomora. Amen. Sodoma na Gomora waliteketezwa na moto.
They were just, and their life was ending by fire.
Na wakati wa Noa sasa kukanyesha mvua ya maji ikateketeza bote.
And now the time of Noah, there was rain raining and they all died.
Na kuanzia pale
And from that time,
ile tu wakati wanatoka alipoisha ni familia ya Noa tu na minyama.
it's only the family of Noah and animals.
Kuanzia pale ndipo Mungu aliwekaka agano yeye na mwanadamu. Sema amena.
And that's why God put the covenant between human.
Sema amen.
Amen.
Unaona wakati mvua inatanyesha, ukiona ile kitu inapita kwa mawingu hivi.
You know when it's about to rain, you see something in the sky.
Inaitwa hiyo Kiswahili.
How is it called in Swahili?
Ha? Kiswahili inaitwa ile inapitaka mawingu hivi na rangi kama ni tatu kama nini. Ah, hiyo ni Kiingereza, Kiswahili.
That's English in Swahili.
Maana mjifunze Kiswahili.
We have to learn Swahili.
Kongolo mamba. Amen. Sio Lingala ile.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kuna posti mmoja, dada mmoja hapa aliposte ile kitu
The sister who just posted that, I felt blessed.
nikajisikia nabarikiwa. Amen, amen.
Amen.
Ile ndiyo agano ya upendo wa Mungu, ya wokovu.
That's a covenant of the love of God, of salvation.
Mungu akasema kuanzia leo sitawahi tena angamiza mwanadamu.
God said, from today, I will never let human perish.
Amen.
Amen.
Sitawahi tena fanya nini angamiza mwanadamu kwa maji wala aina yoyote.
I will never let human perish by water or something like this.
Na ndio maana ukiona mvua inatanyesha,
That's why when it's about to rain,
ile nani ikipita yulu hivi.
if you see the rainbow in the sky, amen.
Amen. Mungu anafanya nini?
God is like, He remember.
Anakumbuka. Sema amen.
Say amen.
Anakumbuka wokovu na agano aliweka.
He remember the salvation and the covenant that He has put there.
Kila kwetu Bongo tukiona tu hiyo mvua inataka, tukiona ile kitu inapita nasema hii kitu inatukulia mvula.
If you see, if you wanted to rain, you see that thing
Amen. Sasa sio kama tulikuwa watoto kwa sema kikipita hivi tunasema kiko kule mtoni na kule mtoni kiko kinakunywa maji.
we say it's going from another river to another river, so we say can drink water.
Kinakunywa maji juu maji siale, mvua isinyeshe na maji isikue maji yote.
He's drinking water so there cannot be any rain happening.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kengele ya Mungu kukumbuka kama nilitia agano na watoto wangu.
That's like the reminder for God to say, I have put a covenant with my children.
Amen.
Amen.
Ndio kazi ya Mungu ile.
That's the work of God.
Mungu alishajiwekea na reminder.
God has put them.
Ashajiwekea masinye.
He has
Nikiona hii kitu inabidi nisamehe watoto wangu.
put signs so that if you see that thing, I have to forgive my children.
Amen.
Amen.
Nafikiri niko na verse yake huko, mtaiangalia. Iko
I think I have the verse for that.
mtaenda kusoma nyumbani mpandike. Acha niwape hiyo verse.
Let me give you that verse.
Amen, amen.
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 Juu ya muda twende, ndawapatia hiyo nikiipata baadaye. Tushuke chini. Amen.
Let us just go continue.
Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio process ya kazi ya Mungu.
That's the process of the work of God.
Mungu eko na mali yake anatumika kama baba tu.
God has his function to work only as a father.
Na ndio maana hata dhambi iendelee aje,
And that's why even sin continue,
Mungu atakuwa anakuja na plani kila siku ya kukuokoa.
God will always have a plan to come saving us.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana alitumaka wanabii, akatuma waprofete, akatuma watu ya kuota mandoto.
That's why he has sent prophets. He has sent prophets. He has sent people who see his visions.
Wote walikuwa wanapita pale kutangaza ujumbe wa Mungu, kuwaokoa wanadamu,
People were coming to give the message to people so they can be saved.
mpaka hadi ikakuja na muda wa Yesu Kristo.
Until he came with the plan of Jesus Christ.
Amen.
Hiyo ujue Mungu ndo kazi yake yeye.
So you have to know that's the work for God.
Amen, amen.
Amen.
Mungu ndo anajua siku parapanda italia.
God knows when the trumpet will sound.
Yeye ndo anajua siku na maisha ya kila mwanadamu hapa.
He knows the life and the days of every human being here.
Roho Mtakatifu hajui siku utakufa,
The Holy Spirit doesn't know the day we die.
wala Yesu hajui.
Or Jesus doesn't know.
Ba Mungu kama Baba yeye ndo anajua.
But God and the Father is the only one who knows.
Amen.
Amen.
Ndio maana Yesu akamwambia na mimi siku na saa sijui.
And that's why Jesus said, I don't even know the day or the time.
Mwanajua ni Mungu peke yake, Mungu Baba.
The only one who knows it is only God the Father.
Haleluya.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu mikono.
Let us clap our hands for the Lord.
Tushuke, tushuke, tushuke.
Let us continue.
Sasa tutaenda kuangalia, twende kwanza kazi ya Yesu. Shuka, shuka kumwisho, tuanzie ya Yesu.
Let us go for the work of Jesus.
Tutakia rudia hapo juu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Panda juu kidogo. Tena hapo. Haleluya.
Amen.
Nao tuangalie kazi ya mwana.
Now let us look the work of the Son.
Kazi ya mwana iko ya aina gani?
What is the work of the Son?
Kazi ya mwana
The work of the Son
ni ukombozi.
is the redemption.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kazi ya Yesu yeye kama Mungu mwana ni ukombozi.
The work of Jesus as a Son is to give redemption.
Ukombozi unakujaje?
How does the redemption come from?
Kufa na kufufuka ili kutoa msamaha wa dhambi na uzima wa milele.
Dying and rising again to provide forgiveness of sins and eternal life.
Utasoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 14 hadi 16.
You will read the same verse as is shown there.
Mtaandika, mtaenda somea nyumbani, niko nafanya hivi kimbia na muda.
I'm going quickly with the time.
Biblia inasema Yesu alikuja kama mkombozi.
The Bible says, Jesus came as a redeemer.
Alikuja kama mkombozi aje?
He came, how does he came as a redeemer?
Walijaribu kutuma watu wa tofauti wa nabii.
They tried to different people, the prophets.
Walifanya kazi ndiyo, lakini haikucomplete mission.
They did that work, but they did not complete the mission.
Haikukamilisha ile kazi.
They did not complete the mission.
Wakafanya hivi na hivi, lakini haikukamilisha kazi.
They were doing this and that, but they couldn't complete the mission.
Ndio Mungu akaona hapana, ni vyema mmoja wetu ashuke.
So God saw that it be good for his son to come.
Haleluya.
Amen.
Akasema mmoja wetu ilikuwa ashuke sasa afanye kazi.
He said, one of us has to go.
Na mwenye ile uwezo wa kushuka ilikuwa ni Yesu peke yake.
And the only one who has to go was only Jesus himself.
Amen.
Amen.
Kazi ya Yesu pale,
The work of Jesus there,
unaona jinsi mwalimu anakuwaka kwa masomo.
you see how the teacher is at school.
Mwalimu anakufundisha
The teacher will teach you for the things that he knows.
yenye yeye anajua, anakufundisha.
He will teach you,
Akishajua umeelewa,
and when they saw that you have understand,
anafanya nini? Anakupatia examen,
what will they give you? They will give you an exam.
si ndio hivyo?
Isn't it?
Anakupa examen.
They will give you an exam.
Ukipata ukikosa, vinamuhusu?
If you pass or fail, that's not his issue.
Mnijibie, ukipata ukikosa, vinamuhusu ule mwalimu?
If you